Niseme kwamba sisi vijana, sisi ambao tunafanya kazi, sisi watu ambao sasa hivi tuko kwenye pilika pilika, unatoka sasa hivi uko kwenye gari, uko kwenye pilika pilika zako, unarudi nyumbani na unasikia mgahawa, sikia taarifa hii njema.
Taarifa gani?
Kwamba ipo sehemu hapa hapa mjini ambapo Baba Levo, hiyo sehemu imekatwa maeneo ya viwanja ambavyo hivyo viwanja eneo ambavyo vinauzwa tayari shule ipo, maduka yapo, yani zile huduma zote, taa zipo, barabara, shughuli za kibinadamu zinaendelea.
Shule, kuna shughuli za kibinadamu zinaendelea.
Yani unaweza ukawa unafanya ujenzi, unamuomba jirani nitunzie matilio haya na au mimi nilale.
Au jirani una chopeo,
Jirani, acha chopo, nalala hapa, kesho niamkie shughuli site, au
Site.
unalala.
naomba niunganishe kebo waya nimulikie hapa, umeme umeshafika.
Wapi?
Huo mradi ni mradi wa DalaliMwanamke.
Okay.
Dalali mwanamke.
Makofi ya heshima.
DalaliMwanamke ni moja kati ya wale ambao walihusika kwenye wakati ule wa Cheka Tu Comedy Search.
Mm.
Ndio.
Yeye ni mmoja kati ya watu ambao waligawa zawadi ya viwanja
Viwanja.
Ndio.
kwa washindi.
Zawadi kubwa sana hiyo.
Viwanja karibia 5 kwa washindi. Na amekuwa dalali mwenye mafanikio kwa sababu hana, yes, ulongolongo.
Uaminifu.
Hana longolongo.
Sasa Baba Levo, kwa kukuhakikishia, huyu ni zaidi ya dalali unayemfahamu.
Ni tajiri sasa hivi.
Kwanza hilo jina DalaliMwanamke ni kampuni, ni kampuni.
Ni la kikazi. Sio la kikazi.
Sasa hivi limepewa hadhi, lina jina mbele limeongezeka.
Yaani yenyewe inaitwa hii hapa, naisoma vizuri.
Nini?
Inaitwa DalaliMwanamke Real Estate Company Limited,
Estate Limited.
Limited.
na makao yake makuu yako hapo
Wapi?
Makumbusho basi stand.
Makumbusho basi stand.
Kumbe ni pale tu katikati kabisa.
Pale kuna complex moja hivi la business Makumbusho stand pale, moja ya ofisi yake iko mule ndani.
Bwana, moja ya sifa.
Sasa sifa kubwa za hivyo viwanja, mimi taratibu nakwambia, kwanza vyote vimepimwa na vina square mita 400. Na kubwa zaidi ni kama Baba Levo, watu wameambiwa nendeni mkapate viwanja karibia na bure, kwa sababu bei ni moja,
Moja.
Moja wote.
1,100,000 tu.
Kinane.
Unapata kiwanja.
Ndio nilikuwa nasoma hapa.
Ndio. Sasa naomba wote muinuke, simameni wakazi wa mgahawa.
1,800,000 Tumenyanyuka ndugu yangu. Tumesimama wakazi wa mgawa.
Wakazi wa mgahawa,
Sisi nani wa
Sisi
naomba msimame.
kupinga?
tu unani wa kupinga kiwanja cha
Sisi nani wa kupinga
Wakati
1,800,000?
kiwanja cha milioni 1?
natamka haya kwamba ukitaka kuwasiliana na DalaliMwanamke, ukitaka kufika
Ndio. Ndio.
Ukitaka.
ofisini kwake, ufike pale Makumbusho,
Ndio. Sawa.
Ndio.
pale Makumbusho kwenye lile complex lile kubwa linaonekana jengo la gorofa liko mule mule pale mule, kuna ofisi iko mule, au upige namba hii hapa kama unataka kufuata kiwanja, 0718.
Ndio. Sawa sawa. Namba
0718.
0718
0718
Narudia tena 0718
0718
0718
39.
39.
39.
Seki, Seki, wewe miwani hizi leta tuseme.
9 9 3. Ni sifuri, ngoja
93 nasema 39.
Narudia
nimsaidie. Ni 0718
Ngoja Seki.
0
0718
0718
93
93
93 64
64 16.
64 16.
16.
Narudia kwa sauti kubwa.
Ah, si.
Eti anarudia.
Mradi upo Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani.
Instagram unawapataje?
Yes, ni DalaliMwanamke au DalaliMwanamke underscore projects.
Au underscore project. Nilichokuwa nawaambia msimame ndio kilicho kinaletea kiwewe. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa nani?
Ndio.
Adela.
Wewe?
Mbaba.
Wewe?
Bilevo ba mtaalamu fundi manyumba ndo jina langu.
Mimi naitwa nani?
Sekion Davis.
Second Davis.
Natangaza rasmi kuanzia sasa, nyinyi wote kila mmoja anacho kiwanja kutoka kwa DalaliMwanamke.
Yeah.
Mnanishangaa?
Naanza asubuhi kujenga. Seki.
Natangaza sehemu niliyoisema kwamba
Umetumwa? Umetumwa au ndo?
Seki, seki,
Mbona
nawaambieni ukweli
seki.
Jumatatu yetu leo nzuri sana?
kwamba jamani, Adela Tilia,
Ehe.
Adela Tilia,
Mbaba VC,
Ehe.
Mbaba VC,
Baba Levo
Ndio.
Baba Levo mimi, Sekion Davis,
na mimi mwenyewe nimekaa pembeni, kila mmoja wetu ni mmiliki halali wa kiwanja
Ehe.
Wanja.
kwenye mradi wa Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited.
Mwanamke. Limited.
Nipongezeni kwa hilo.
Ambao uko Kigamboni Kimbiji mtaa wa Golani.
Niko pale asubuhi pwe napeleka tofali.
Ka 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 ka.
Bwana Seki.
Kwa hiyo nitakachowaomba, mtanikabidhi majina
Usiniache.
Majina ambayo yaliyonyooka vizuri
yenu sahihi yaliyonyoka.
Mbona
Ndio.
kwa ajili ya kupata hati, kwa ajili ya hati.
sielewi?
Nimekwambia simama hutaki. Wewe unaona mimi nakosea hadi namba.
Seki. Seki, Seki.
Adela
Hapa.
Seki uko serious?
hujasimama.
Angoja Seki uko serious?
Na sisi tutakaa kwenye ule mtaa ambapo hata wale wasanii wamepewa vile viwanja.
Wamepewa.
Sawa.
Tuko nao watakuwa tuchekesha.
Utaitwa mtaa wa kwetu.
Sawa.
Ule ni mtaa wa kwetu, utafutia jina pale.
Basi waite mtaa wa
Sawa.
Na naomba ni usome huu mtaa unaitwaje.
Wasafi.
Mimi bwana. Haya mambo bwana.
Seki ni mtu.
Yule ana masurprise yake ya
Mimi wewe natetemeka.
Jina ninalo.
ajabu.
Seki ngoja nikupe kabisa jina. Ilikuwa wapi?
Seki sima kutumia kitambulisho changu.
Na mimi ni raia.
Wewe nitumie kila kitu. Nitumie kila kitu hapa tumalize.
Mimi nakutumia kitambulisho changu.
Au ni kuachia kitambulisho cha uraia kabisa?
Ananida. Bwana kwa hiyo tumepokea, tukae Adela.
Au mtaa tutausoma kesho. Kaeni.
Tumepokea zawadi timu mgahawa kutoka kwa Dalali
Now.
Mwanamke
Mwanamke.
Mwanamke Estate Limited, ambao mradi huo upo Kigamboni pale ambapo walipewa washindi wa Cheka Tu, na sisi
Real Estate Company Limited.
Ndio.
tumepata. Na mimi nilikuwa nashangaa, jamani, nimekuwa jaji wa Cheka Tu, mtu unampa milioni 10 huna milioni. Umempa viwanja.
Sasa umepewa kiwanja sasa.
Sehemu hiyo itaitwa pale Kigamboni Kimbiji, eneo lile mtaa wa Golani, kutakuwa na street inaitwa Cheka Tu Village.
Yeah. Yeah. Yeah.
Cheka Tu
Wow.
Na baadhi ya wanakijiji wake ni Adela Tilia,
Village.
Nipo.
Mbaba VC,
Nipo mapema.
Yupo.
Baba Levo na mimi.
Baba Levo ipo. Sawa. Haujiachi.
Unaniapiza. Usiseme hivyo. Nakwambia. Hebu usiseme hivyo. Nakwambia. Usiseme hivyo.
Jamani, mimi sidanganyi.
Haudanganyi.
Sidanganyi.
Kweli?
Mnadhani utani?
Yeah.
Imeisha hii.
Nikupe majina.
Niliwaambia tuishi vizuri humu.
Bwana, mimi nimefurahi sana kusema kweli.
Kabisa.
Mimi naishi hivi hivi.
Sasa kutoka mtaani.
Tunamshukuru sana Dalali Mwanamke kwa
Na bwana dalali yes.
Dalali Mwanamke.
kututhamini.
Mimi nairudia tena hii namba.
Siku yetu leo tumeianza vizuri.
Watu jamani, mnataka kuwa majirani zetu. 0.
Ili uje uwe jirani yangu
Piga 0718
Ila jirani na Baba Levo mtihani.
0718
93
9 3
93
64
6
64
16.
1 6.
16.
Wanasema hii viwanja unapewa kama bure.
Yes.
Ah.
4.
1,800,000.
1,800,000.
Dar es Salaam.
1,800,000.
Jamani.
Da hii.
Tupo.
Kiwanja.
Kuna maji, kuna shule, kuna hospitali, kuna barabara, kuna kila kitu.
Kuna barabara, viko karibu.
Kuna majirani.
Jamani.
Na wengine majirani wapya ni sisi tunatazamana
Mimi niko pale.
Mimi ni
huko.
Mimi
mkazi wa
Niko pale.
nitafurahi tu kukaa karibu na Baba Levo.
Kigamboni.
Uwe karibu yangu mama, nikitaka ninye
Sema Adela jiandae, tutakuwa tunagonga hodi.
katika mambo yangu ya mzagamuo.
Au hapana.
Sasa huwezi kumkatalia mtu vitu. Nikitaka mzagamuo ni ye.
Ushakuona jirani mpaka mlinzi anachukua maelekezo.
Wa. Yeah.
Wewe Juma, huyo jirani ni akisogea ukamfungulia.
Yeah.
Sasa ndio Adela anatoa oda kwa Baba
Bana, kutoka mtaani.
Twende mtaani.
Levo.
Kutoka mtaani.